Oh, karibu.
Asante, asante. Haya. Habari za hapa mzee mwenzangu?
Safi tu. Za huko kutoka.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Naendelea vizuri. Vipi mishina naona na
Nachambua chambua mabovu naweka huko.
Rubia kweli kweli. Ndiyo, ndiyo.
Lazima niyafanyie maarifa.
Ndiyo, ndiyo. Haya mzee mwenzangu bwana, mpaka sasa hivi uje huu ni wa kwako.
Nakusikiliza.
Naona sasa muda umeshafika, muda umeshaenda mrefu, na mwanao yule mjamzito mpaka sasa hivi naona hakuna chochote kilichofanyika, na inavyoonekana unamwonea huruma sana mwanao.
Hapana. Nadhani wewe hujafahamu vizuri vile tulivyopangilia mipango yetu. Sisi sio kwamba tule vichango, tule tutoe. Tukitoa huwa hatupati kitu. Hazima yetu sasa hivi kizaliwe, alafu tukichukue, tukakiweke miezi 6, mwaka, kisha kuwa ile ndio tutapata. Lakini sivyo hivyo unavyonifikiria. Kwa maana muonea huruma mwanangu? Hapana. Siku zote ukishaingia ndani ya chama, umeshaingia na haiwezekani kutoka. Ina maana mimi nitakavyokataa inabidi nitoke, na nitatoka kwa njia gani?
Sawa, nimekuamini, ila nadhani nitakuamini zaidi tutakapokutana na wanachama wenzetu, na nikigundua kama unakwenda kinyume ili kwa kumuonea huruma mwanao, basi kazi nitaifanya mimi.
Sasa ukali wa nini? Itabidi hata wapita njia wasikie. Mimi nishakuelewa.
Sawa.
Sikiza kabla usinikwambie. Tatizo lako wewe unaishi kizembe sana. Si unaona hapa na wanangu kila siku ninapokea kazi. Uliniambia una matatizo na mkeo. Kuna mahali nataka nikupeleke, hayo matatizo hutoyaona tena. Yaani atakuwa sawa kabisa. Unaona mimi nipo kazi hapa na wanangu. Tunapiga kazi kila siku hapa. Na mtaalamu wangu nikikupeleka huko utakuwa sawa.
Hivi ni kweli unachokiongea Karine?
Ni kweli nakwambia. Unaona nipo na wanangu hapa napiga kazi, napokea kazi masaa 24. Hivyo nikikupeleka utakuwa sawa kabisa.
Sasa sikiliza Karine rafiki yangu. Naomba hebu uwe serious na hilo swala ambalo umeniambia. Kutokana na shida ambayo naipata mimi na mke wangu. Na kama umeshanihakikishia kwamba kuna mtaalamu ambaye unamjua anaweza katibu matatizo ya mke wangu, basi naomba unipeleke haraka sana.
Yaani amini ninachokwambia. Unaona nipo na wanangu napiga kazi muda wote. La sivyo ukiwa mzembe utapata matatizo mengi.
Mchawi hana huruma, chawi anajifanya na kupenda sana na kukurumia, kumbe hana lolote, anakuchukia.
Sasa hizi
Salama.
Marhaba.
Ipo mamako uko wapi?
Mama saizi yuko bondeni. Baba bwana, mimi sina kuja kumuona shoga yangu hapa.
Maiti ya jirani, maiti ya jirani.
Hebu njoo. Sikiliza, kuanzia leo sitaki uje hapa.
Lakini baba, kwa nini?
Mimi ndo nimeshakwambia, kama mimi ndo baba yako ndo nimeshakwambia. Kuanzia leo sitaki uje. Hebu nisikilize kwa makini binti. Binti yangu. Hapa mimi nimekuja kutokana na hali yule shoga yenu. Hali yake yule mimba nyingi zinakuwa zinaharibika. Kwa hiyo mimi anashutumia kwamba nyinyi mnapokuja hapa ndio mnakuja kufanyia ubaya, mnakuja na uchawi, mnafanya uchawi. Kwa mimba nyingi ambazo zimeharibika ndio nashutumiwa hivyo. Kwa hivyo kuanzia leo hii sitaki sifa mbovu. Unajua mimi ni mtu maarufu sana hapa kijijini. Sawa? Kwa hiyo sihitaji sifa mbovu zisambae, sifa mbovu.
Kwa hiyo usije kabisa. Haya, sitaki nikuone. Sawa?
Kuja wewe?
Hapa natakiwa kuja mimi tu, lakini sio wewe, sawa? Mimi naondoka. Na wewe hapo nisikuone.
Jamila, mimi naomba nikuache mara moja.
Hii jamani. Hujachukua hata dakika 10 mara hiyo tu hapo nataka kuondoka.
Wewe naye acha kudeka bana. Baba akaniagiza kule bondeni. Acha niwahi nimfuate mzigo alioniagiza baba. Alafu nitarudi. Kesho mapema tunakuja kupiga stori.
Ah, sawa.
Haya basi, ngoja nikuache.
Kama utashuka bondeni, usisahau matunda basi.
Wewe tena, mimi nakujua ugonjwa wako. Hata usijali, yashafika.
Sokoni inauzwa hiyo shikamoo. Hivi nyinyi mmefuata nini hapa?
Nikuja kumsalimia.
Mmekuja kumsalimia kwani huyu mgonjwa? Mmekosa hapa kusalimia? Hospitali wagonjwa si wapo? Kwa nini msende kuwasalimia hospitali?
Mama.
Nini? Mshaona. Mshaona sasa ujauzito wa mwanangu unakuwa. Kwa hiyo mmekuja na mambo yenu eh? Mmekuja kuleta mambo yenu, si ndio?
Hapana mama.
Mama, rafiki zangu hawa.
Wewe, mimi ninapoongea sitaki utie mdomo wako. Rafiki zako wewe unawajua vizuri hawa? Wewe unaona wazuri hawa? Wewe unaona tu marafiki zako mnaongea vizuri, lakini hawana uzuri wowote hao. Hawa wamekuja na kitu. Au unataka na hiyo utoke, kazi yako kila siku kubeba ukaacha, ukabeba ukaacha, ndio unavyotaka eh? Nikuache na marafiki zako. Mimi ni mkubwa. Nimeona mbali. Rafiki nini? Wewe unajua mbaya wako na mzuri wako. Wewe unaona wazuri sana. Hawa sio watu wazuri. Hawa ni wabaya sana. Sasa ninachosema, mnisikilize kwa makini. Mnisikilize, mnielewe na mnifahamu ninachoongea. Sijui mmenielewa? Mwanzo na mwisho kuona mnatia kwatu zenu hapa ndani ya uwanja huu wangu. Sawa? Na endapo mkaja mkawakuta tena siku nyingine, nitakachowafanyia nitaenda kuhadisia mpaka kuzimu. Na naenda ndani nikirudi sikute mtu hapa. Pumbavu wakubwa. Mama, namjua mbaya wako wewe.
Maiti ya jirani, maiti ya jirani.
Mke wangu, ukiona mapema hivi ujue kuna jambo, na sio jambo moja, mawili au matatu. Jambo la kwanza, nimekumisi wewe pamoja na mtoto wangu. Jambo la pili, mke wangu, unajua tangia siku ambayo nimekutoa kule nyumbani nikakuleta hapa kwa ajili ya mapumziko, unajua kumnukuu mtu ni vibaya sana, lakini kwa sasa acha tu niseme. Unajua mke wangu, tangia juzi nikilala kule nyumbani nashindwa kupata usingizi kabisa, naota mandoto ya ajabu, tena mandoto ya ajabu kabisa, na sijajua tatizo ni nini. Sasa ndoto kama niliota jana ndio imeniumiza kichwa zaidi zaidi zaidi, nikasema hata leo asubuhi mapema nifike nyumbani niongee na mke wangu.
Niambie sasa ndoto gani?
Mke wangu, sijajua kumnukuu mtu ni vibaya, lakini kwa vile mama mkwe amesema ametoka, acha tu
Si ndo niambie sasa.
ndio maana nimetanguliza neno kwamba kumnukuu mtu vibaya. Sijui unanielewa vizuri. Ndoto niliyoota jana mke wangu, cha ajabu, mama mkwe Amenifata jana usiku, amenikaba, umeona, na mandoto mengi mengi tu. Halafu cha kushangaza akawa ananiambia kwamba hataki kuniona mimi nakanyaga katika nyumba hii. Yaani kikanyaga hapa huwa mimi namtia uzito, namfelisha mambo yake. Sasa nimejikuta nachoka nachoka mke wangu, ndio maana leo nimeamua kufika hapa nikufikishie huo ujumbe.
Kwa watu unamuota mamangu. Kwa nini usimuote mamako? Kwa hiyo unamaanisha mamangu mimi ni mchawi, si ndio? Mwanga. Ushafikia huko siku hizi. Sikutarajia hayo. Ndoto mbaya mamangu. Kwa hiyo mimi mamangu mwanga, si ndio?
Hapana mke wangu, mimi sikumaanisha kitu, na ndio maana nikasema sikumaanisha hivyo mke wangu, na ndio maana nikatanguliza kusema kwamba kumnukuu mtu vibaya.
Ukumaanisha nini?
Sawa, na laiti ningemuota mamangu mimi mzazi, basi ningekwambia.
Ungeniambia wewe.
Yeah. Lakini mamangu sikumuota. Sura ya mama yako ndio imenijia jana, tena jana ndio ameamua kunikaba na akaniambia nisikanyage hapa, kwa sababu nikifika mimi namtia uzito kwenye mambo yake.
Kwa unavyoona mamangu kaniroga. Anakutia uzito gani?
Mke wangu, naomba usipandishe sauti juu. Naomba usikasirike.
Umenikera yani ushaniharibia siku, yani siku leo umetoka kwenye budi kabisa. Jinsi ninavyompenda mamangu, mamangu anavyonipenda, unakuja kuniletea habari kama hizo. Sitaki.
Mke wangu, hata mimi pia nakupenda.
Hiyo ndoto ibaki kwa ndoto. Sawa?
Hata mimi pia nakupenda mke wangu. Hofu yangu ni kuhusu wewe kutokana na hiyo hali. Angalia wanaume ambao wamepita kwako wewe, wangapi mimba zimefanyaje? Zimepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Huwezi jua Mungu mengi.
Mke wangu,
Kwanza usinikumbushe ya nyuma. Na ukuja hapo unakuja na habari nyingine. Unachokonoa hayo, unakuja na mengine hayo tena. Mamangu kafanyeje? Ah, wanaume wa nyuma wamefanyaje?
basi sawa. Nisamehe kama nilikuwa nimekosea. Nisamehe, lakini ni hivyo nilivyokuambia.
Kuja kuharibia na siku tunajua kuna vitu vingine, mamako, wewe. Tunataka kutia na pressure na hali kama hii. Hivi kweli habari hizo kuniletea kuniambia mimi kweli hivi jamani, wewe mwenyewe ufikiri. Sasa nakuacha. Ukijiona siku uko vizuri utakuja hapa. Ila ukijiona na habari zako za mandoto, sima kolokolo gani kwenye kichwa chako, hapa usikanyage.
Naomba usikasirike.
Umenikera yani ushaniharibia siku, yani siku leo umetoka kwenye budi kabisa.
Sasa mke wangu, mbona unaondoka na ule mzigo wako?
Sitaki chochote kutoka kwako. Nikijisikia nataka kitu nitakuagiza, nitakupigia simu.
Jamila. Jamila mke wangu. Jamila.
Jifanya na kupenda sana na kukurumia wote anakuchukia.
Marahaba.
Jamila amemkuta.
Nini?
Jamila amemkuta.
Jamila? Eh? Jamila umemkuta hapa ndio nyumbani kwake? Wewe hukujui nyumbani kwa Jamila? Sina kuuliza wewe, kwa Jamila hukujui?
Napajua.
Sasa kama unapajua kwa nini usiende kwake?
Nimekuja tu kumuona.
Umekuja kumuona kapambwa eh? Au? Hivi nyinyi mna matatizo gani nyinyi? Na mnataka nini hasa? Sina kuuliza wewe. Mnachotaka hapa kwangu juu ya mwanangu ni nini? Hivi kwanza nataka kuuliza. Umekuja kumuona kapambwa? Eh? Au kabadilika? Sasa sikiliza nikuulize. Wewe babako hajakwambia kama nyumbani kwangu siwataki watu kama nyinyi? Hajakwambia babako kwamba hapa nyumbani kwangu usifike? Sasa kilichokufanya uje tena nini? Unakitaka nini? Sasa ninachokwambia, njia uliojia ndio unatakiwa urudie hiyo hiyo. Umenielewa sijui?
Nikishaongea mara moja nataka liwe hilo hilo, sitaki kurudia tena. Umenielewa? Haya, rudi ulikotoka. Mwangalie sura nzito kama futari ya magimbi.
Anajifanya na kupenda sana na kukurumia, kumbe hana lolote. Mchawi huyo, mchawi huyo, mchawi.
Ndugu yangu, ndo nyota sasa hivi imeshuka, unaona mapenzi tofauti na zamani.
Bado nakupenda.
Yaani si mpaka nipige mimi, eh? Misiko zangu kuzikuta hupigi. Mimi hata sipendi.
Hamna mpenzi wangu. Najua bado nakupenda. Na bado na shida na wewe. Kwa naomba uondoe hofu kwa hilo. Kwani shida yako ni kitu gani mpenzi wangu? Hiyo hela ambayo wewe unahitaji lazima nikupe.
Shida sio pesa, hata muda ukihitajika pia hauna. Salama kwema. Jamila. Samahani. Maana nilikuwa nataka nije huko huko kwenu. Ila nimekuona hapo imekuwa vizuri. Nenda kamwambie mama yako. Nimechoka kumuota. Tena nimechoka. Yaani mpaka hapa nilipofikia inatosha. Ilitaka nije huko huko lakini haina haja tena ya kwenda. Na kutuma ukamwambia wewe mama yako hakomi. Kila siku ni mote yeye amekuwa nani? Kwani simote mama Ashura? Kwani simote mama Aziza? Kwani simote mtu yoyote? Kwa nini awe mama yako? Nenda kamwambie, maana nina uwezo wa kufuata pale pale kwake. Ila kwa vile nimekuona wewe najua ujumbe wangu utafika. Nenda kamwambie mama yako akome.
Bibi, samahani. Kwa nini usingemfuata mwenyewe unaniambia mimi hapa?
Sishindwi. Hivi unadhani naogopa? Sishindwi. Ila najua nimekuona mtoto wake ujumbe utafika. Kampe mama yako salamu zako, mwambie akome. Nimechoka kumuota, nimechoka. Kwa nini siwote watu wengine? Nisimote mama Ashura, mama Aziza, nani sijui huko. Amekuwa kila siku katika ndoto zake tu mama yako wewe tu. Nenda kamwambie simuogopi. Na hata nikisema nitaka kwenda mwenyewe naweza nikaenda vile vile.
Nenda sasa. Kwa nini usimamisha mimi hapa?
Ujumbe umemfikia mamako. Nimote mamako ana nini? Mwambie anikome.
Bibi hapo hapo.
Yaani anikome.
Umkome wewe.
Yaani we mwanzo na mwisho.
Ungekuwa unajiweza na uogopi chochote ungemfuata kwenda kumwambia sawa.
Unadhani mama yako namuogopa?
Sasa na uende.
Simuogopi.
Sawa.
Yaani simuogopi na kutumai najua ujumbe utafika.
Potezeane muda. Ovyo. Kumbe wataenda wanawake wanaume wako.
Ovyo mwenyewe. Nyinyi wanga, asijua nyinyi wanga nani? Eh, mnao niache kidogo.
Achana nayo, achana nayo mambo. Hebu naomba tuondoke.
Asijua wewe mamako mwanga nani?
Basi anamjua mwanga naye pia mwanga.
Hebu achana nayo mambo mpenzi wangu.
Wewe umeonaje kama mwanga?
Subutu, subutu. Mwambie mamako akijua hili zote tunajua lile. Hivi unajua wale?
Hata kama
Yaani ninapokuambia nilikuwa nataka niende huko huko lakini najua nimemwambia Jamila mamake atamfikia. Na anamtaka.
naomba achana.
Nimeheshimu sana usingizi wako, ndio maana sikukuamsha.
Ndoto tu.
Ndoto?
Maiti ya jirani, maiti ya jirani. Maiti ya jirani, maiti ya jirani. Naomba niacheni, ah, naomba niacheni, oh, oh, naomba niacheni, ah, naomba niacheni. Kila siku mimi siishi kulia,